Ameelezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la watoto wanaoishi gerezani na mama zao, hali ambayo inawalazimu kutafuta bajeti ya ziada ambayo serikali haikuwa imeipangia. Akizungumza mjini Eldoret kwenye ziara ya kukagua hali ya mazingira ya mahakama na kituo cha kurekebisha tabia cha watoto walio na umri wa chini ya miaka 18 cha Kimumu mjini Eldoret, katibu wa kudumu katika Wizara ya Urekebishaji Tabia Mary Muthoni Muriuki amesema kwamba watoto hao wamekuwa wakiongezeka kila kuchao na hivyo kukosa malezi bora kutoka kwa wazazi wao. Katibu huyo aidha alisema serikali itabuni mbinu mwafaka zitakazosaidia watoto kueleza ama kulewa vizuri katika mazingira bora hapo magerezani. Baadhi ya watoto hao hulazimika kuishi na wazazi wao hadi umri mkubwa.
It is sad. These are children who have not budgeted for them, and they need food, they need clothes, they need to be taken care of. They are mixing with all manner of human beings, all manner of adults. They are prone to diseases, they are prone to behavior change, mannerism. It's something that we are working on, simply to ensure that they are taken care of in separate areas, and ensure also the cases of those mothers. Should their cases fall into the category of the petty cases, they should be fast-tracked to see them out of prison.